Mnamo mwaka 1985 aliigiza filamu yake ya kwanza kama mwigizaji mtoto. Filamu hiyo iliitwa Pyar Behna. Ndani ya filamu hiyo alicheza nafasi ya muonekano wa utoto wa muhusika ambaye alichezwa na Mithun Chakraborty. Akiwa na umri wa miaka 9 pekee alianza kuendesha gari. Hii ni sababu baba yake alikuwa mwongozaji wa mapigano kwenye filamu na alikuwa akimruhusu yeye aendeshe magari wakati filamu nyingine zikifanyika, yani kwenye seti. Licha ya kuonekana kama mtu jasiri na mwenye kujiamini kwenye filamu, lakini ukweli mchungu ni kwamba Ajay Devgn ni mtu mwenye kujitenga na anayekwepa vyombo vya habari, na hii ndio sababu vyombo vya habari hupenda kumwita man of few words, yaani mtu wa maneno machache. Ingawa anasemekana kuwa yeye ni mtu mwenye kupenda sana pranks, yaani kufanyia watu dhihaka. Kiukweli kuna mazuri mengi kumuhusu Ajay nyuma ya skrini. Hii ni stori yake. Ajay Devgn ni mzaliwa wa Aprili 2 mwaka 1969 kwa wazazi Veeru Devgn ambaye alikuwa ni mwongozaji wa mapigano kwenye filamu na mama yake Veena Devgn ambaye alikuwa ni producer wa filamu. Ndugu zake ni Anil Devgn ambaye ni kaka yake na Neelam Devgn dada yake. Jina lake halisi ni Vishal Veer Devgn, lakini kutokana na masuala ya tasnia ya filamu alibadilisha jina lake kutoka Vishal hadi Ajay. Baadaye alibadilisha jina la ukoo kutoka Devgn hadi Devgn. Hii ni kufuatia ushauri wa familia na watu wa mambo ya kinyota. Ajay aliwavutia watazamaji wengi baada ya kucheza mhusika mkuu katika filamu yake ya kwanza akiwa mtu mzima ambayo iliitwa Phool Aur Kaante. Hii ilikuwa ni mwaka 1991.
तो मेरे पास जिगर है।
Filamu hii ikawa yenye mafanikio makubwa sana. Ajay alipokea sifa nyingi kutoka kwa watazamaji kutokana na matukio ya hatari ambayo aliyafanya ndani ya filamu hii. Zaidi ya hayo, tukio lake maarufu la kusawazisha miguu kwenye pikipiki mbili lilipata umaarufu sana baada ya hapo, kiasi cha kutumika mara kwa mara kwenye filamu zake nyingine ambazo zilifuata. Mnamo mwaka 1997, uhusika wake kwenye filamu ya vichekesho na drama iitwayo Ishq ulipata umaarufu mkubwa na ukamfanya apendwe zaidi na mashabiki wake.
नहीं राजा, अब तो इस जिंदगी में वही आएगी या फिर इस आशिक की जान जाएगी।
Ajay alikuwa chaguo la kwanza kwenye filamu ya Karan Arjun ambayo baadaye nafasi yake ilikwenda kwa Salman Khan. Pia aliombwa kucheza kwenye filamu ya Darr, lakini kwa sababu zake binafsi na mambo ya ratiba aliikataa. Nafasi yake ikachukuliwa na Shah Rukh Khan, filamu ambayo ikampa umaarufu mkubwa bwana SRK. Uigizaji wake katika filamu ya Hum Dil Chuke Sanam ulisifiwa sana na watazamaji. Ikafichuka kwamba Ajay na Aishwarya Rai waliongea mara chache sana wakati wakifanya filamu hii, lakini ajabu ni kwamba waliwavutia sana watazamaji walipoonekana kwenye skrini pamoja. Ajay alikutana na Kajol kwa mara ya kwanza kwenye seti ya filamu ya Hulchul. Kwa mara ya kwanza Kajol hakuvutiwa na Ajay. Baadaye wakati wakirekodi filamu ya Gundaraj, hali ilibadilika. Wawili hawa walizama kwenye dimbwi la mapenzi. Baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa miaka michache, hatimaye walifunga ndoa tarehe 24 Februari mwaka 1999. Wawili hawa wana watoto wawili, wa kike mkubwa aitwaye Nisa na wa kiume mdogo aitwaye Yug. Ajay anamlinda sana binti yake. Inasemekana huwa halali hadi hahakiki mwanaye Nisa amerudi nyumbani. Mnamo mwaka 2000, Ajay alianzisha kampuni yake ya uzalishaji ambayo iliitwa Ajay Devgn Films Productions. Filamu yake ya kwanza chini ya kampuni hiyo ilikuwa ni Raju Chacha. Filamu ya You Me Aur Hum ilikuwa filamu yake ya kwanza kama mwongozaji. Filamu hii ilimshirikisha Kajol, lakini haikufanikiwa sana katika box office.
इश्क मिलवाएगा।
Ajay amevutia sana watazamaji kwa ucheshi wake wa kipekee kupitia filamu za vichekesho na mapigano ambazo ziliongozwa na mwongozaji Rohit Shetty. Filamu hizo ni Golmaal Fun Unlimited,
Sameer ही है ना?
नहीं, मैं Ajay Devgn हूँ। क्यों? अरे दादाजी, मैं समीर हूँ, आपका समीर। लेकिन आप क्यों पूछ रहे हैं?
Golmaal Returns,
She's made in China. Luck Lucy Liu.
Golmaal 3
सुन
सोना।
आती क्या कर... तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? ये हमारा इलाका है।
na Golmaal Again. Filamu hizi zimekuwa moja ya mifululizo ya filamu ambazo zimeingiza mapato makubwa zaidi katika historia ya Bollywood. Mbali ya kufanya filamu nyingi pamoja na Rohit Shetty, wawili hawa ni marafiki wa utotoni na walikuwa wakihudhuria sherehe nyingi za kuzaliwa ambazo zilikuwa zinajirudia kwa sababu wote wawili walikuwa watoto wa waongozaji maarufu wa mapigano kwenye filamu. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa mtandaoni, inasemekana Ajay bado hajatazama filamu maarufu ya mke wake Kajol ambayo ilikuwa inaitwa Dilwale Dulhania Le Jayenge.
तुझे देखा तो ये जाना सनम।
Miaka ya nyuma Ajay alikuwa na imani za kishirikina akiamini kwamba filamu zote za Karan Johar zitafanikiwa. Imani hizo zilikwisha pale aliposhiriki filamu ya Kajol iitwayo Kaal mwaka 2005.
Kali Pratap Singh, अपना हथियार मुझे दे दो।
Filamu hii ilifanya vibaya kwenye box office. Ajay huwa anahesabiwa kuwa mtu mwenye kuwekeza sana kwenye kazi. Mfano, kwa ajili ya filamu yake ya Action Jackson alipunguza takriban kilo 17. Hii yote ilikuwa ni kutekeleza ufanyaji wa mfululizo wa matukio ya mapigano, hasa yale ya kupigana kwa kutumia upanga. Alipofuatwa na waandaaji wa filamu ya Drishyam baada ya kuchelewa kwa uzalishaji wa filamu ya kampuni yake, alikubali kushiriki katika filamu hiyo kwa sharti moja. Sharti hilo lilikuwa ni kumaliza kurekodi filamu ndani ya miezi 3. Waandaaji walitekeleza hilo na filamu hiyo ikaishia kufanya vizuri sana sokoni.
Police का हाथ पकड़ता है।
Oktoba 2024, wakati wa kipindi kimoja huko India, Ajay alifichua kwamba alijeruhi jicho lake na alilazimika kufanyiwa upasuaji. Tukio hilo lilitokea wakati akifanya scenes za mapigano kwenye filamu ya Singham Again. Pia alidai kuwa alipoteza uwezo wa kuona kwa zaidi ya miezi 3. Oktoba 2024, wakati wa kipindi kimoja huko India, Ajay alikuwa mwigizaji wa kwanza wa Bollywood kumiliki ndege binafsi. Ndege hii aliitumia kama usafiri kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo ya upigaji picha wa filamu na matangazo. Hadi leo hii Ajay hajawahi kuhudhuria sherehe yoyote ya tuzo za filamu licha ya kupata tuzo za Filmfare mara kadhaa na teuzi mbalimbali. Hii ni kwa sababu anaamini sherehe hizi za tuzo huwa zina tuzo ambazo zimeandaliwa mapema na ni za rushwa. Katikati ya miaka ya 90 kulikuwa na stori nyingi kuhusu ugomvi kati ya Raveena Tandon na Karishma Kapoor kumgombea Ajay. Hii ni kwa sababu Ajay alitoka na Raveena kabla ya Karishma, na Raveena akasema sababu ya kuachana kwao ni usaliti ambao ulifanywa na Ajay. Kwa upande mwingine, Ajay alimkana mazima Raveena akisema kuwa alikuwa sio mpenzi wake bali rafiki wa dada yake Ajay, yani Neelam. Hivyo tangu zamani alikuwa akija kwa kina Ajay na wao kama wao hawajawahi kuwa na ukaribu. Mwaka 2009 producer wa filamu aitwaye Karan Ramsay alifungua kesi ya ukiukaji wa hakimiliki dhidi ya Ajay kupitia script ya filamu ya All the Best. Baada ya vita ya kisheria, Ramsay alishinda kesi, lakini kampuni ya Ajay ilidai kuwa filamu yao ilikuwa ni remake, yani kutengenezwa upya wa mchezo wa vichekesho wa Kiingereza wa Right Bed Wrong Husband.
Good night Vidya.
Good night भैया।
छोड़ो मुझे।
Good night.
ए, उधर कहाँ जा रहा है?
वो।
Kabla ya filamu yake kutolewa ya Son of Sardaar na Jab Tak Hai Jaan ya Yash Chopra, wakati wa sherehe za Diwali, Ajay aliishtaki kampuni ya Yash Raj Films kwa kutaka kutawala wao tu, yani monopolism, kwenye masoko ya filamu. Hii ni baada ya kutumia nguvu yao vibaya, baada ya kuweka pesa nyingi ili filamu yao ionyeshwe kwenye majumba ya sinema zaidi ya 1500 kati ya 2100 yaliyopo India nzima na kusababisha ugumu wa soko kwa filamu ya Ajay Son of Sardaar.
शेर को आ रही है नींद और शेर चला सोने। Good night, sleep tight.
Naam, hayo ni machache ambayo Telebongo iliona ni vyema uyajue iwapo wewe ni mpenzi wa filamu za Kihindi au ni shabiki namba moja wa Ajay. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii kwa recaps kali za filamu na pia stori za kusisimua za nyuma ya kamera kuhusu waigizaji na wafanya filamu pia.